Neema, Bwana neema, Baba na neema, Baba na neema, oh neema, neema. Hey! Nasema neema, neema ya Bwana, neema ya Baba. Nategemea neema yako Baba, nategemea neema yako daima. Maisha yangu yote Bwana, nategemea neema yako Bwana. Huduma yangu Baba, mbele zako nategemea neema yako Bwana. Hey! Vita vyote Baba na wewe Yahweh, Baba nategemea neema yako Baba. Vita vyote napitia, wanadamu wanielewi Baba. Hey! Hata mtumishi wangu wanielewi Baba yangu wewe, anategemea ni wewe Baba wanielewa, ndo maana nasema nategemea neema yako. Hey! Mashirika wanielewi, ila wewe wanielewa Baba yangu wewe. Hey! Marafiki hawanijui, ila wewe wanijua maisha yangu Baba. Oh! Oh, maisha yangu Baba yangu nategemea neema yako Baba. Safari yangu Baba nategemea neema yako Baba. Kule naenda wakujua Yesu, nategemea neema yako Baba. Usiniache njiani, usiniache Bwana, usiniache njiani. Kule naenda wakujua wewe, nategemea neema yako Bwana. Ah. Kuna watu hawanijui, wananiona, lakini mimi Baba usiniache.
Naimba leo unibariki. Siwasikii, nakataa hiyo roho. Sikutaka mimi niwe mwenye ukimwi, naomba leo uniponye. Asma, pumu. Sikutaka mimi niwe mwenye asma, sasa tena banwa na kifua. Magonjwa yote ya sukari, hata presha niondolee Baba Yesu. Oh, ndoto mbaya kwangu na ndoto ya mapepo, Yesu Baba niondolee. Sikutaka mimi mtoto wangu awe mlevi na madawa ya bangi. Sikutaka Mungu. Ayo. Sikutaka mimi tutenganishwe leo na familia yangu, nilijikuta tu. Nisaidie Mungu, nisaidie. Leo naomba, leo naomba, leo naomba. Sikutaka kuachwa, sikutaka nigonjeke, sikutaka kuitwa single mother, sikutaka kuacha, sikuacha, sikutaka kutosoma, nilijipata tu sijasoma. Nisaidie. Yesu, Yesu, ingilia kati kwa shida zetu, ingilia kati kwa maombi yetu, ingilia kati Bwana. Sikutaka nikose kazi, sitaki hata mimi haya maisha kama inategemea neema yako, ili unisaidie, unisaidie leo, niponye leo. Imani yangu imepita viwango, imani yangu imepita viwango, imani yangu ya kuokoa wote, kuokoa familia, kuokoa wanangu. Bwana, hata mimi ambaye ni mtumishi, imani yangu ya kuokoa washirika wote walioingia hapa. Na yule mama imani yake ni kufungua familia yake, watoto na maisha yake. Yule kijana pia ni njia zake zifunguke, yule mzee pia njia zake zifunguke. Oh Bwana, Baba, nastahili kuabudiwa, nastahili wewe Baba, nastahili kuabudiwa, nastahili oh Baba, wewe Baba, wewe Baba, naomba unilinde, naomba nipiganie, naomba unitende, Kama wewe sija mwenye nguvu namna hii, sija mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe, sijaona, sijaona ni wewe Baba, oh Baba, kwa maana ninaimba unastahili wewe Baba, unastahili, kwa maana ninaimba unastahili, unastahili. Baba, katika jina la Yesu Kristo, uliye mwema na uliye mkombozi kwa wote wanaokuamini, kila roho iliyoko hapa duniani, iwe hata ya mnyama, uliumba wewe. Ninaomba Baba, bariki roho hizi zinazokuabudu mahali hapa siku ya leo. Onekana kwa kila malengo walio nayo, maana wengine wako hapa lakini mioyo yao inaombea hata familia zao. Basi kila mahali wanapokutuma Yesu, fika, kwa maana mkono wako ni mrefu na hata katika nchi za nje kule kuna wazazi wetu, kule kuna watoto wetu, kule kuna ndugu zetu. Baba fika. Kuna wengine wako bara, Baba fika. Wengine hawakuweza kuwa pamoja nasi leo, lakini fika mahali waliko, ukawaguse kama unavyotugusa siku ya leo, ukawabariki mahali waliko Bwana, ukawaletee ulinzi na utetezi katika maisha yao. Na kwa wote walio wagonjwa ambao hawakuweza kufika siku ya leo, basi mahali walipo wakapone tu. Natuma roho ya uponyaji. Oh Yesu wangu, ukawaponye, ukawaponye katika jina la Yesu. Wale walio hospitalini wakainuke wote, kwa maana hapo Baba si kitanda chao, kitanda chao kiko nyumbani. Wacha Yesu ukawaponye na kuwainua. Wale wasiojiweza Baba yangu, wacha wakaweze kupata nguvu katika jina la Yesu Kristo. Wale walio ujamzito, ikifika siku zao kwenda kujifungua, wakajifungue salama, maana hata sisi nasi wazazi wetu walikuwa ujamzito kama wao. Basi ikifika siku ya kujifungua, waba hata isipite pale pale, wakajifungue kwa masaa inayofaa. Baba, nakataa maroho ya operation katika jina la Yesu Kristo. Nakataa maroho ya maajali Kenya. Nakataa maroho ya umwagaji wa damu kila barabara zote za taifa letu la Kenya katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukaonekane Bwana. Kuna wengine wanategemea madaktari na madaktari wamegoma. Baba, ninaomba ukagusa mioyo ya viongozi, kaguse mioyo ya madaktari, kaguse Baba. Hii ibada ya leo ninasema tunaifanya kwa ajili ya taifa letu la Kenya, kila mmoja, kila tabaka mbalimbali, kwa ajili ya mahitaji ya kila mmoja. Yesu, nenda ukatende mkono wako Baba, mkono wako ukawe mwema pale kwa mahospitalini, pale kwa walio wagonjwa. Yesu baba yangu, kuna wagonjwa wengine na madaktari wamegoma. Ninatuma roho ya uponyaji mahali walipo, natuma roho ya uponyaji mahali walipo Baba, ninatuma hiyo roho ya uponyaji, maana ulisema anayetegemea mwanadamu amelaaniwa. Hatutategemea wale Bwana, hata japokuwa wanatusaidia kwa mambo mengine, lakini wale wagonjwa Baba hawatakufa kwa sababu madaktari wamegonjwa, kwa sababu madaktari wamegoma, hawatakufa. Wanatuma roho ya uzima na roho ya uponyaji katika taifa la Kenya, katika taifa la Kenya, katika taifa la Kenya nzima, wale waliolazwa hospitalini nchi za nje, Baba unafika. Natuma roho ya kuelewana viongozi na mauguzi wote. Saizi walimu pia wanataka kuandaa mgomo. Hizo laini ninazikata ili watoto wetu wakasome. Oh Jesus, kila taifa linaloingiwa na shetani, nakemea mapepo
Wanaoingia kwa katika mataifa yetu, wanaoingia katika, wanaoingia, wanaokaa katika serikali. Baba, ninaleta roho ya amani, amani pamoja na viongozi, amani na idara zote za kazi, idara zote za leba. Oh, Jesus, katika jina la Yesu. Olibasitayabo, wale walio Saudia, watoto ninawaombea mahali mnapokaa, pata bosi mzuri, fanikiwa kwa bosi mzuri hapo unapokaa, fanikiwa hapo, malengo ya familia yako yakatimie kinyume cha maadui katika jina la Yesu. Wake zetu walio Saudia, watoto wetu walio Saudia, ndugu zetu walio Saudia, wazazi wetu walio Saudia, ndugu zetu walio Saudia, ninawaombea Baba, ninawaombea, ninawaombea wafanye kazi salama. Ninajua mwezi huu wanapitia kipindi kigumu, kazi zimekuwa nyingi, lakini Bwana utawatia nguvu, utawatia nguvu. Mabosi wao watawaongezea mishahara, watawapatia zawadi katika jina la Yesu. Hapo Saudia, maajenti wote wanaosimamia ndugu zetu hapo Saudia, watoto wetu hapo Saudia, Baba wape amani, wape upendo Baba, vile walienda wakiwa salama, warudi wakiwa salama, wakitaka kurudi kusiwe na shida katika jina la Yesu.
Tunea wote walio Bahrain, walio Katari, walio Switzerland, walio Faransa, walio London, mahali walipo wapokee roho ya ufanisi, wakabarikiwe. Na sisi tunaokaa Kenya,
Waliacha wake zao kwa ajili ya kwenda kujitafutia huko, nako kuna mchawi anawaroga akiwa huko, anawatesa akiwa huko. Sisi tulio Kenya tunamalizana na madhabahu ya uchawi, tunawapigania watoto wetu, tunawapigania wake zetu, tunapigania ndugu zetu, tunapigania zetu. Hao wachawi wote tunawamaliza, wakaisha wote, wanaowanyanyasa, wanaowakula, wanaowatesa.
Familia zetu zilizo bara, familia zetu zote, kila ndugu, kila baba, kila mama, kila mtoto, kila tunayemwombea, Roho wa Bwana afike, hata waume zetu wanaofanya kazi Kenya, iwe ni vibarua, iwe ni biashara, iwe ni kuajiriwa, iwe ni za kuajiriwa, Baba tunawaombea, ni waume zetu tunawaombea, ni wake zetu tunawaombea, ni watoto wetu tunawaombea, maana wanatulisha, maana wanatuvisha, tunawaombea, wanatulipia renti, tunawaombea, wanatuendelesha, tunawaombea, wasipungukiwe kila wanapotafuta wakapate, juu ya watoto wetu, juu ya maisha yetu, juu ya familia zetu. Bwana Baba yangu, tunawaombea, tunawaombea wanaofanya kazi wote katika jina la Yesu.
Naombea mume wangu anipende, anithamini na aniheshimu na anihudumie, maana raha ya mwanamke ni kuhudumiwa. Naombea mke wangu anipende, anithamini na aniheshimu.
Na akawe msaidizi wangu ambaye lolote nitakalomwambia atanisikia. Maana raha ya mume ni kuona anasikizwa. Na situishi kwa amani. Naombea watoto wetu wakae wenye heshima kwa wazazi wao, wakathamini wazazi wao kuwa ni miungu yao ya pili, ili wakapokee baraka zetu katika jina la Yesu. Ikiwa kuna roho ilitutenganisha na watoto, basi ninatuma Roho wa Mungu watukuunganisha na watoto. Ikiwa kuna roho iliyotutenganisha na wake zetu, pia kuna Roho wa Mungu atakayetuunganisha na wake zetu. Ikiwa kuna roho iliyotutenganisha na waume zetu, basi pia kuna roho itakayotufanya tupendane na waume zetu, maana yote unayaweza. Ikiwa kuna roho ilitufanya tukakosa amani, pia kuna roho inayotufanya tuwe na amani, ambayo ni Roho wa Mungu. Na siku zote nguvu za Mungu haziwezi kushindwa na shetani. Ninajua sisi ndio washindi. Ikiwa kuna roho ilileta magonjwa, pia kuna roho inaleta uzima. Na uzima hautakuwa wa muda mfupi, utakuwa ni uzima wa milele. Ikiwa kuna roho ilivunjisha mipango yetu ya kazi, pia kuna roho itakayoleta kazi njema, ambayo ni kazi itakayofanya manufaa katika maisha yetu. Asante Mungu, utupe roho ya upendo katika maisha yetu, ututawale usiku na mchana, na utufunike na damu yako na ukatuongoze. Kila tuingiapo tusionekane sisi, bali uonekane wewe. Nguvu zako na neema yako ikawe kubwa kwetu na hata kwa wale tunaowaombea. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, sote tumeomba na hata kuamini. Haleluya. Hebu tafuta mahali pazuri.